Beki Che Malone Fondoh aliposti ujumbe kwenye mtandao wake wa Instagram akiomba radhi mashabiki wa Simba kutokana na makosa mawili aliyoyafanya, pia katika mchezo wa jana kosa alilofanya likasababisha goli. Unaongeleaje ujumbe huo wa Che Malone Fondoh?
Kwanza tukirudi kwa Che Malone, na imani hata kocha Fadlu unajua ni mechi ya pili hivi anafanya vile vile kama alivyofanya mwanzo. Yaani anakuwa sijui tuseme anapoteza confidence, sijui tuseme kwamba anafanya vitu vya kujiamini zaidi kiasi kwamba anakuja anaigharimu timu. Jana makosa yalianzia kwa Kagoma. Kajigonga gonga kapoteza, lakini kaenda ka replace, kachukua mpira karekebisha makosa yake, kampa Fondo. Fondo yeye kama beki wa mwisho pale hakulikuwa aina ya kupiga back pass tena. Alafu sasa back pass umegeukia kwenye zoni ya 18, upo ndani ya 18 unageukia, alafu unapiga back pass ambayo yani kichuti, sisi wenyewe tunaita kichuti cha mtoto, yani kichuti, yani kapiga kichuti ambayo wewe mwenyewe umepiga pasi. Kuna pasi ambayo unapiga alafu hauna matumaini nayo kama itafika. Alafu unajua siku zote kwenye 18 kashageuka huku, maforward wote wanaangalia goli. Kapiga pasi, forward kawai kachukua mpira kati ya chuma, imetugharimu. Kwa mfano asingefanya vile, basi tungetoka tunaongoza 1-0. Tungekuwa tuna 12 sasa hivi, hata huyo Constantino asingetusumbua sisi hiyo tarehe 18.
Wapo wanaosema Che Malone akae benchi, wapo wanaosema ajirekebishe makosa. Wewe kwa upande wako mtazamo wako ni nini?
Unajua usiache kazi kabla hujapata kazi. Alafu kuacha kazi ni kazi, kazi kupata kazi. Ushaelewa? Che Malone ni beki ambaye ni international beki. Japokuwa makosa kwa wachezaji yapo na kila mchezaji anakopo ana madhaifu yake ambayo madhaifu yake hamna mwingine wa kumrekebisha zaidi ya mwalimu. Lakini ukisema Che Malone akae benchi, Che Malone tumtoe, anacheza nani?
Hawa kina Hussein Kazi hao.
Okay, Hussein Kazi yani Hussein ni mabeki lakini ni sio beki ambaye tuseme, unajua kuna kiwango cha beki ambaye sisi tunataka kama Che Malone, kama Hamza, yani kiwango cha juu ambacho unakupa una wasiwasi naye. Hussein Kazi ni beki ambaye yani wewe mwenyewe sasa hivi unakuwa upo naye lakini unampa nafasi huku una wasiwasi kwamba leo ataweza kweli huyu, ataweza kweli? Afu ile man to man yani hawezi. Nini bado, yani bado katika mashindano kama yale, mashindano makubwa, wanacheza na wachezaji wakubwa, wachezaji wenye grade za juu, wale kama wakina Hussein Kazi bado hawawezi kupambana. Sasa Hussein Kazi anaweza kupambana kama na mchezaji kama wakina Kulibali, anaweza kupambana nao? Hawezi kupambana nao. Atafungwa fungwa, atapita pita, ndio hivyo, atatoa maboko tu ovyo ovyo. Kwa hiyo mchezaji kama Che Malone, mistake kama zile zipo, ni mistake za kuelekezwa na kuwa kurudi katika mchezo kama jana alivyotoa ile mistake, kocha.